Moja ya matatizo ambayo yanasababisha mwanaume kuweza kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na asiweze kufika kileleni, mojawapo imekuwa uzalishwaji wa homoni ya kiume unakuwa juu kupita kiwango, na homoni inapokuwa juu kupita kiwango, ina maana itamsababisha mwanaume kushindwa kufika kileleni. Lakini sababu nyingine ambayo inapelekea kushindwa wewe kufika kileleni ni changamoto za kiafya kama tatizo la sukari. Changamoto ya sukari ni changamoto ambayo inaathiri mzunguko wa damu kwa ujumla. Mzunguko wa damu ukishaathirika moja kwa moja, kwa damu inakuwa haipiti vyema inavyohitajika kuweza kuflow kufika katika mishipa ya uume na kuwezesha uume kuweza kusimama. Na endapo ikitokea ile damu ikapita, kurudi inakuwa ni changamoto. Kwa kama itapita na maana ikawezesha uume wako kuweza kusimama barabara, kuweza kurudi inakuwa ni kesi kubwa. Kwa hiyo hali itasababisha wewe kushindwa kufika kileleni. Lakini changamoto nyingine ni ugonjwa wa sikoseli. Sikoseli pia ina maana ni moja sababu ambayo inampelekea mwanaume kushiriki tendo la ndoa kwa muda mrefu sana na asiweze kufanikiwa kufika kileleni. Na yenyewe pia ni vivyo hivyo kwamba seli zake ziko katika muundo wa C, ina maana ni tofauti na seli zingine za kawaida. Kwa itakapotokea pia damu ikafanikiwa pia kupenetrate katika mishipa yake ya uume na kuwezesha uume kusimama, ina maana kurudi inakuwa haiwezekani pia kurudi. Hali hiyo pia inamsababishia mwanaume kushindwa kufika kileleni na kumwacha na maumivu. Kwa kuwa afya yako wewe ndio uwekezaji wako